Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunaendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa kivita ili upate nafasi ya kufahamu matukio yote yanayoendelea. Na hii ni kwa sababu baadhi ya vyombo vya kimagharibi vimekuwa vikificha ficha baadhi ya taarifa, hawafikishi taarifa kwa namna ambavyo zilivyo, hii ikiwa ni ajenda yao katika kuhakikisha wanaweza kudhibiti propaganda upande wa vyombo vya habari, japo dunia imeshaanza kufahamu ukweli halisi wa namna matukio yalivyo. Sasa mimi ninachokifanya ni hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kwa ajili ya makala nyinginezo mbalimbali ambazo zitafululiza hivi punde au hivi karibuni hapa hapa, ikiwa ni mwendelezo wa baadhi ya taarifa nyinginezo na makala nyingine mpya ambazo zitakujia. Sasa nikwambie, wanadiplomasia wa magharibi ndani ya OSCE hawajalaani shambulio lolote la kigaidi lililoandaliwa na mashirika ya kijasusi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na yale ambayo Kiev ilichukua jukumu. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi katika shirika hilo Alexander Volgarev anasema wakati wa mkutano wa baraza la kudumu la OSCE. Kwa usaidizi kutoka kwa vikaragosi vya magharibi, mashirika ya kijasusi ya serikali ya Kiev hayajaacha kupanga na kupanga uvamizi wa kigaidi katika shirikisho la Urusi. Cha kushangaza sio mauaji ya kisiasa yaliyofanywa na watu Vladimir Zelensky pamoja na yale ambayo Kiev mashirika ya kijasusi yalichukua jukumu, hayajalaaniwa katika nchi za magharibi, mwanadiplomasia wa magharibi anasema. Kulingana na mwanadiplomasia huyo wa Urusi, kwa kutoa msaada wa kidiplomasia kwa serikali ya Kiev, wafadhili wake de facto wanahimiza mashambulizi ya kigaidi katika nchi yetu. Anasema, sitasisitiza tena kwamba Urusi inafahamu hilo na haitasamehe, Volgarev alihitimisha. Kwingineko tukamtizame waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Anasema Ukraine haiko tayari kujiunga na Umoja wa Ulaya. Anasema
Ukraine is not ready for AU membership. Luckily, we will have many opportunities to correct the decision made yesterday.
Ukraine haiko tayari kwa wanachama wa AU. Kwa bahati nzuri tutakuwa na fursa nyingi za kusahihisha uamuzi uliofanywa jana, ameandika kwenye mtandao wake wa X, zamani ikiitwa Twitter, akitoa maoni yake kuhusu uamuzi wa viongozi wa AU kuzindua mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya na Ukraine. Orban alipinga uamuzi huo, lakini alishindwa kuwashawishi viongozi wengine wa AU kutochukua hatua hiyo. Hapo awali waziri mkuu wa Hungary alikiambia kituo cha redio cha Kossuth kwamba mchakato wa wanachama wa AU ulichukua muda mrefu na uamuzi wa mwisho utahitaji idhini ya nchi zote 27 wanachama. Lakini mbali na hayo, Viktor Orban anasema pia Hungary itasita kuunga mkono utoaji wa msaada wa kifedha kwa Ukraine kutoka nje ya bajeti ya Umoja wa Ulaya. Alithibitisha kuwa katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels alizuia marekebisho ya bajeti ya kutengewa euro bilioni 50 kwa Ukraine mwaka 2024-2027. Anasema fedha za Wahungary hazitapewa Ukraine, mkuu wa nchi alisema. Alieleza kuwa kwa maoni yake bajeti ya Umoja wa Ulaya kwa sasa haina pesa kwa ajili ya kutoa msaada wa kifedha wa muda mrefu kwa Ukraine. Anasema ilinibidi kupiga kura ya turufu kwa euro hizi bilioni 50 kwa Ukraine na marekebisho husika ya bajeti. Wao maafisa wakuu wa AU hawakuwa na chaguo ila kutambua hili. Aliongeza kuwa Umoja wa Ulaya utaangalia upya suala la marekebisho ya bajeti yake na misaada ya kifedha kwa Ukraine wakati fulani mwezi Februari, lakini ikiwa itafanya uamuzi usio sahihi, Hungary itazuia tena. Kulingana na mkuu wa serikali, ameweka wazi kuwa Wahungary hawatalipa matokeo ya kifedha ya uamuzi huu. Ikibidi Hungary itavuta breki ya mkono, hakuna shaka kuhusu hili, waziri mkuu alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ukraine bila shaka itapoteza mzozo na Urusi bila msaada kutoka kwa wafadhili wake wa kigeni. Li Haidong, profesa kutoka chuo kikuu cha mambo ya nje cha China, analiambia gazeti la Global Times. Anasema
It is almost impossible for Ukraine to defeat Russia military without external assistance. Ukraine will definitely be defeated by Russia. They are basic rational judgments.
Ni karibu haiwezekani kwa Ukraine kuishinda Urusi kijeshi bila usaidizi kutoka nje. Kwa hakika Ukraine itashindwa na Urusi. Hizi ni maamuzi ya msingi yenye mantiki, alisema akitoa maoni yake kuhusu kipindi cha pamoja cha maswali na majibu cha Putin na mkutano wa waandishi wa habari wa mwisho wa mwaka.
Kulingana na mtaalamu huyo, nchi za Magharibi huenda zikaendelea kutoa msaada kwa Ukraine, lakini kiwango chake kinaweza kupungua. Hatima ya Ukraine haijaamulia yenyewe. Hatima ya Ukraine haijaamuliwa yenyewe, bali na siasa za ndani za Marekani, Lee aliongeza. Kwa maoni yake, kutokana na kwamba maoni ya nchi za Magharibi na Marekani kuhusu usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine si ya umoja, mzozo huo unaweza hatimaye kusababisha mgawanyiko ndani ya nchi za Magharibi. Anasema,
The current tense relationship between Russia and the West is indeed caused by the US, which did not respect Russia's status as a major power nor provide Russia with a reasonable space for its interest in handling the post-Cold War order.
Uhusiano wa sasa wa hali ya wasiwasi kati ya Urusi na Magharibi kwa hakika unasababishwa na Marekani ambayo haikuheshimu hadhi ya Urusi kama mamlaka kuu wala kuipa Urusi nafasi ya kutosha kwa maslahi yake katika kushughulikia amri ya baada ya vita baridi, Lee alisema. Kumbuka Putin alisema wakati wa kikao chake cha pamoja cha maswali na majibu na waandishi wa habari cha mwisho wa mwaka kwamba malengo ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi yalibaki sawa. Kwingineko, Umoja wa Mataifa kupitia baraza lao lilishindwa kuidhinisha programu ya miaka 4 ya msaada wa kibajeti kwa Ukraine yenye thamani ya bilioni 50 kwa miaka 4 ijayo, lakini inatumai kufikia makubaliano kuhusu swala hilo Januari 2024. Rais wa baraza hilo Charles Michel anasema tumemaliza mkutano wetu wa leo usiku, tutarejea swala hili mapema mwaka ujao na tutajaribu kupata umoja. Alisema kuwa ni nchi moja tu, Hungaria, iliyopinga mpango huu. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie nchi za Magharibi zinaendeleza kile kinachoitwa suluhu la amani la Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ili kurefusha mzozo huo badala ya kuutatua. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi Alexandra Volgarev anasema. Wakati hayo pia akieleza, NBC News imemnukuu msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov akisema Ukraine haiwezi kushinda mzozo kati ya Urusi na Marekani inafahamu vyema hilo. Anasema
The US are telling them, the Ukrainians, go and die. Wewe Marekani unawaambia wa Ukraine nenda ukafe, Peskov alisema. Don't worry, we will give you enough money and enough armaments, but you should go and die. And you know pretty well that they cannot win.
Usijali, tutakupa pesa za kutosha na silaha za kutosha, lakini unapaswa kwenda na kufa, na unajua vizuri kwamba hawawezi kushinda. CNN iliripoti hapo awali ikitoa makadirio ya kijasusi ya Magharibi kwamba bila msaada kutoka kwa Marekani na nchi zingine za NATO, Ukraine inaweza kushindwa na Urusi ifikapo majira ya joto ya 2024. The Economist kwa upande wake ilisema kuwa ulegevu wa Magharibi unaweza kuruhusu Urusi kushinda. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.